Watazamaji, na leo tutaingia kwa sura ya 11 na tutaongea kuhusu senti. Senti. Senti kwa lugha zingine utasikia okay. Sawa sawa. Acha niandike kwa hizi nchi kadhaa venye itaitwa. Ukiwa Komori, ukiwa Kongo, ukiwa Komori, Kongo na manchi kadhaa, ukiwa Komori, Kongo, ukiwa kwa Afrika ya Kati utasikia ikiitwa centime, centime. Ukiwa Kenya, Uganda, Tanzania inaitwa, ukiwa Kenya, Uganda, Tanzania, ukiwa Kenya, Uganda, Tanzania itaitwa Kenya, Uganda, Tanzania, Somalia itaitwa senti. Ukiwa Uhabeshi inajulikana kama sentam. Kwa hivyo hizi zote tu ni senti. Kwa Kiswahili ni senti. Senti. Senti nayo ni nini? Senti ni moja, ni hiyo iko na usawa na hii. Na hizi vitu kuhusu ni percent kwa Kiswahili nimesahau vile inaitwa. Hizi nitasomesha baadaye, lakini senti iko na usawa na hii. Hii ni senti moja. Kwa sababu senti moja si shilingi moja. Si shilingi moja. Nini ingine nataka kusema? Sudan Kusini wanatumia kitu inaitwa pia, lakini hiyo iko na usawa na senti. Na ni hivyo. Kuna kitu kingine cha kueleza? Haya. Hapa sasa tutaongea kuhusu zile senti ambazo ziko. Sidhani senti ni kitu muhimu ya kukumbuka hadi wakati ujao, lakini tutasema kuna senti 5, 10 na 50 kwa pesa ya Kenya. Pesa ya Tanzania hawana senti kwa sababu pesa ya Tanzania huwa na wana dhamani yake huwa sio juu kama shilingi ya Kenya. Na hizi nchi zote walikuwa wanatumia shilingi ya Afrika Mashariki, na hiyo itakuja baadaye, lakini au shilingi ya jumuiya au shilingi ya kama itakuwa nchi moja, shilingi ya taifa, kwa sababu si sote tunaongea lugha moja. Kwa hivyo kuna senti moja, kuna senti 5, 10 na senti 50, na hizo ndio nitaongea kuhusu hizo. Senti moja ni senti, senti 5, lakini hizi si vitu muhimu. Hizi si vitu za kuelewa sasa. Haya. Sidhani kama hata wakianza kutumia shilingi moja Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, sidhani kama itakuwa, yani, itakuwa nini? Sidhani kama kutakuwa na senti. Sidhani kama senti itakuwa kitu cha maana. Kwa sababu nikiwa mtoto ulikuwa unaweza kununua vitu kama peremende na kadhalika na senti, lakini sasa huwezi. Haya, sasa wacha nisonge kwa mfano wa kwanza. Haya. Swali ni kwa hizo senti zote ni gani iko na dhamani zaidi? Dhamani zaidi, value. What has the greatest value? Kuna senti 1, 5, 10, 50. Hii 50 ndio nambari kubwa, kwa hivyo hilo ndio jibu. Vuvi, tunaambiwa Vuvi, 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 Vuvi ni jina la mtu. Vuvi, Vuvi anapata, ako na sarafu. Ako na sarafu. Vuvi ako na sarafu ambazo Zimeonyeshwa hapa. Zimeonyeshwa hapa chini. Haya, nitaambia senti. Tutasema hii ni sarafu. Sarafu coin, senti 5. Tuseme hii ni shilingi ya taifa. Inaitwa, hizi ni shilingi ya taifa. Senti ingine 5. Haya, ako na senti ngapi kwa jumla? Kwa jumla. Haya, ako na senti 5, 5 na 5. Kwa hivyo tutachora tu 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, hapa tutaandika 1, 2, 3, 4, 5. Tutahesabu zote pamoja. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na ni hivyo. Jibu ni 15 kwa jumla. Tunaambiwa Radhi. Radhi ni jina la mtu. Radhi ako na senti 16. Je, ako na sarafu gani ambazo zinafika senti 16 kwa jumla? Ako na sarafu gani ambazo zinafika senti? Tumeambiwa kulikuwa na senti 1, senti 5, senti 10 na senti 50. Aya, ako na sarafu gani ambazo zinafika senti 16? Aya, tuseme tuko na hizi 5, hizi 4. Ni gani ambazo zitafikisha ziwe senti 16? Aya, unahitaji 10, umeambiwa ni 10 na 6. Kwa hivyo, kitu cha kwanza ni unaweza chukua hii 10, uweke hapo 10 na 6. 6 ni 5 ongeza 1. 6 ni 1, 2, 3, 4, 5, alafu 6. Kwa hivyo gani ni 5 alafu 1? Hii ni 5 na 1. Ikiongeza pamoja inakuwa 6. Basi inakuwa ni i, hii na hii. Na hilo ndo jibu. Inakuwa ni senti 10 na inakuwa ni senti 16. Tunaambiwa bei ya peremende ni senti 75. Bei ya peremende ni senti 75. Na Jabari ako na hizi sarafu. Sarafu. Ako na hizi sarafu. Ako na senti 10, ako na senti 10, tuseme senti 10, senti 50, ako na senti 10 ingine na senti 10 ingine. Aya, tunaulizwa, je, ako na pesa ya kutosha kununua peremende? Je, ako na pesa ya kutosha ili anunue peremende? Aya, tumesoma kuhusu vikundi za 10. Aya, senti 50 ni 1, 2, 3, 4. Tuseme senti hii ni kikundi ya 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na kuna 5 ya hizi. Aya, hapa kuna 13 zingine zimeongezwa. Kwa hivyo 1, 2, 3. Aya, kwa hivyo tuko na moja, tuko na kikundi moja 10, kikundi cha pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hivyo tuko na vikundi za 10, 8. Kwa hivyo inakuwa 80. Alafu tunaulizwa, Ile pesa ako nayo, ako na hii pesa imetosha? Anahitaji 75, naye ako na 80. Kwa hivyo hii itafanya nini? Nini itafanyika? Nini itatendeka? Inamaanisha ako na pesa zaidi ya, ako na pesa ya kutosha, kwa sababu ukiangalia laini ya nambari inaenda hivi. Unaweza tumia njia yoyote kukumbuka vile ambavyo vitu inaenda. Kwa hivyo ako na pesa ya kutosha. Ndio. Tutasema swali ni hiyo, ndio. Ako na pesa ya kutosha. Aya. Na hiyo leseni itaisha hapo. Asanteni. Asanteni.